Kwa hiyo sisi Iringa hatutafunga hii kampeni. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kampeni hii itaendelea mpaka mwakani inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Tarehe kama hii ya kuhitimisha siku 16 tutafanya azimio la kutoa zawadi, na Mheshimiwa Rais ameelekeza kuanzia shule za msingi, kuanzia shule za sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu, wananchi na jamii yote kwa ujumla kushiriki katika mashindano ya kupambana na ukatili wa kijinsia Iringa. Mashindano hayo yatatolewa mwongozo na mratibu ambaye yuko ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mtapata maelekezo ni kitu gani kinatakiwa kufanyika, kama ni kutengeneza shairi, kutengeneza igizo lolote au nyimbo, ili kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba ukatili ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo ninaomba niwaambie kwamba shughuli za ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Iringa hazitasimama wala hazitapoa, tunaendelea nazo. Makofi kwa ujumla. Lakini jambo lingine, sisi wana Iringa, nipende sana kutoa pongezi kwa jeshi letu la polisi, jeshi lote kwa ujumla na kitengo cha dawati la jinsia kwa namna ambavyo wanatoa ushirikiano kwenda kuhangaika na wale ambao wanafanya matendo yasiyokuwa ya kibinadamu, kwa sababu huo ni ushetani. Kwa hiyo polisi wenzetu wako mstari wa mbele, wameendelea kusimamia hayo matukio na kuhakikisha kwamba wanawatia katika mikono ya usalama, lakini katika mikono ya sheria wale wote ambao wanakiuka hizo taratibu. Hongera na pongezi sana kwa jeshi letu la polisi. Lakini sambamba na hilo, muhimili wetu wa mahakama, wote ni mashahidi, mmesikia kila tukio linalofikishwa kule, wenzetu hawachezi na sheria, wanawatia mbaroni na mvua za kutosha zinamiminika. Hebu tuwapongeze wenzetu wa mahakama jamani. Tumeshuhudia hapa miaka 30 mvua za kutosha zinavyomiminika kwa wale ambao wanakiuka taratibu hizi za haki za binadamu. Lakini mimi niseme, binadamu tumeumbwa kwa staha. Niendelee kuwaomba viongozi wa dini watusaidie, waendelee kufundisha maadili mema ili jamii iweze kuwa na hofu ya Mungu na kuenda kuacha vitendo hivi ambavyo ni vitendo vya udhalilishaji. Lakini tuna waganga wa jadi, tunawaomba waache, wasitoe zile mila chonganishi au kwenda kuwafanya watu waone kwamba kufanya kitendo hiki ni kwenda kujipatia utajiri. Kwa mfano, kwenda kuua albino, kupata kiganja cha albino, au kufanya matendo ya ngono na mtoto mdogo, au kwenda kulawiti watoto wa kiume. Tunaomba sana hizo ramli chonganishi ziachwe ili watoto wetu wawe salama na jamii iwe salama. Ndugu zangu wana Iringa, ukatili wa kijinsia Iringa inawezekana, kila mtu achukue hatua. Hapo vipi?
Kwa ujumla kinachosaidia kuhakikisha kwamba hizi matukio ya ukatili wa kijinsia na watoto yanapungua, kwanza sisi tuna dawati la elimu ambalo linasimamiwa na kamisheni yetu ya polisi jamii, lakini pia kupitia dawati, lakini pia tuna wakaguzi kata ambao wako kwenye kila kata ambao pia wanafanya shughuli kubwa ya uelimishaji. Hiyo inasaidia kwa kiwango fulani kuhakikisha kwamba matukio yanapungua, lakini pia kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanapatikana hayo matukio ya ubakaji na matukio mengine ya aina hiyo. Ukiangalia katika takwimu zetu utakuta kuna matokeo mazuri mahakamani. Tuna miaka 30 jela, jela maisha na vifungo vya miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo jamii inaona na wale wenye matukio wanaona, kwa hiyo wanajifunza pia. Lakini pia tunajitahidi kwenye kuzipeleleza hizo kesi kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunazijengea ushahidi madhubuti.
Bila kuchukua muda mrefu, kwa sababu kuchukua muda mrefu kwenye kesi pia lazima utaipoteza. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia kuhakikisha kwamba hizi kesi zinapungua. Na wakati mwingine kuna watu ambao pamoja na kumuelimisha wanakuwa mzito au hawataki, kwa sababu wanachokiona ni kwamba mtoto anafanyiwa ukatili, lakini wao wanachukulia kwamba wanataka maslahi kwenye familia nyingine ya pili ambayo imetenda makosa hiyo.
Asante. Niombe kamati ya maandalizi sasa, aliyeandaliwa pia kwa ajili ya kufunga shughuli hizi. Tumeona hapa alafu, lakini pia kamati ya maandalizi tafadhali, vinywaji vifike gari ya matangazo kwa ajili ya madj pamoja na dereva.
Kwa hiyo sisi tunachukulia kwa muda wake. Ukichelewa kupeleza kesi ya aina hii huwezi kupata ushahidi mzuri.
Kamati ya maandalizi tafadhali, vinywaji haraka haraka kwa dereva pamoja na DJ wetu, vinywaji vifike haraka haraka.
Kwa hiyo pia tunawasimamia wale ambao ni mashahidi wetu, tunawasimamia na kuwafuatilia mpaka kwenye familia zao kama wanakuwa wazito.
Lakini pia baada ya kusema hayo, ikumbukwe pia tunao mdahalo pale chuo cha
Hiyo nayo ni moja ya vitu ambavyo vimesaidia kuhakikisha kwamba matukio yanapungua.
Moja ya shughuli tunazozifanya ni kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma kwa wahanga wote wa vitendo vya ukatili. Wako baadhi ya watoto ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili na kutokana na madhara ambayo wameyapata tulilazimika kuwaondoa katika ngazi ya familia na kuwa nao katika hifadhi zetu za muda ambazo sisi kwetu tunaziita ni sehemu salama. Kwa hiyo tunao watoto na tunaye mtoto mmoja ambaye alifanyiwa kitendo cha ukatili na akapata ulemavu. Na katika hali ya kupata ulemavu, katika hali ya kawaida, kwa sababu mzazi wake hakuwa na uwezo, tulilazimika kukaa naye katika hifadhi tukahakikisha kwamba anapata huduma, kwa sababu kama ambavyo nimesema alipata ulemavu. Kwa hiyo madaktari walitushauri kwamba ulemavu wake hatujajua kama utakuwa ni ulemavu wa kudumu au baada ya muda utaisha. Kwa hiyo tulikaa naye ili kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo anatakiwa apate kwa watoto wenye ulemavu za utengamao anapata uhakika wa kuzipata.
wanafunzi wote wa chuo kushiriki cha elimu mkoa, tukutane kwenye gari ya FFS.
Na ndio maana tuliendelea kukaa naye katika vituo vyetu ili kuhakikisha kwamba anapata huduma.
Ile gari nyeusi ndogo itahusika kuwabeba wanafunzi nyinyi.
Na sasa hivi tunaona kuna nafuu kubwa kiasi kwamba tunaweza kumuondoa katika kituo na kumpeleka katika jamii kwa maana ya familia, ili sasa mama aweze kuendelea na shughuli zake za kawaida.
Gari ile mnayoiona pale itatumika kuwabeba wanafunzi wa chuo cha mkoa. Tafadhali wote muonane eneo lile pale, kiongozi wenu anawahitaji haraka sana.
Kwa hiyo tuko katika taratibu ya kumrudisha katika jamii, mama aendelee kufanya shughuli zake, lakini pia tunafikiria namna ya kumwezesha mama kwa sababu amekaa kwa kipindi kirefu bila kufanya kazi kwa sababu ya hali ya ulemavu wa mtoto.